Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi huwa nawaleteni masomo mazuri na elimu nzuri na mafundisho mazuri ambayo yatawasaidia wanadamu mbalimbali. Leo hii nimependa nikufundishe ndugu yangu ni namna gani unaweza ukamjua mganga tapeli au mganga feki anayetaka kukuibia hela yako utakapokuwa umeenda kwake au ofisini kwake. Njia zipo nyingi. Njia ya kwanza, kuna mganga unaweza ukaenda una shida zingine akakwambia mimi na uwezo wa kukupa majini na ukatajirika na ukawa tajiri. Utajiri anatoa Mwenyezi Mungu, na kweli una uwezo wa kutajirika, lakini kwa ndagu, ndagu sio nzuri. Ndugu yangu nikwambie, kwa yule anayefanya masuala hayo, ujue siku ya kiyama utaulizwa na unachokifanya ni kitu gani. Sasa mwingine unaweza ukaenda akakwambia bwana, mimi natoa vitu vya namna hiyo na naweza nikakusaidia, na kama una uwezo basi ujue namna gani anaweza akakuibia. Kinachofanyika, atakwambia nenda kanunue sanduku au masanduku mawili, utaleta, atafanya mambo yake kama luelue yake. Kama ni dola ataweka mambo yake, utaona kuna pesa za madola au pesa za nchi nyingine au pesa za Tanzania, mamilioni yamejaa humo au milioni 500. Basi atakuinamisha na wewe utaamini kwamba kweli kuna pesa, na atakwambia sanduku lingine hili pia na lenyewe litawekewa pesa zingine zitajaa. Basi utaamini na utasema ni kweli. Basi akikuitisha chochote utaenda utaleta, kama ni ng'ombe utaenda utauza zote utaleta, kama ni nyumba utaenda utauza zote na utaleta pesa ili upate pesa nyingi, na atakuinamisha namna hiyo. Basi kitu kingine atakachokifanya hapo, atakwambia bwana, unaweza ukachukua hela yoyote ukanunua chochote unachotaka. Basi unaweza ukajinyakulia hata kama ni 100,000, 200,000 na ukaamini, na akakwambia kanunue chochote na ukanunua ukaamini kwamba kweli ni kweli kunatolewa pesa. Kumbe ni kukuinamisha wewe ili uamini zaidi na ili ukalete pesa nyingi na akakutafune vizuri sawa sawa. Basi utaleta, atakwambia masanduku afunga kufuli, utafunga vizuri bila kuangalia, na atakwambia moja hili utaenda nalo mpaka nyumbani. Basi siku ya ngapi au mwezi au mwezi miwili utakuta pesa zimejaa, basi ujue ndio umeibiwa. Na akwambia usije ukafungua wala kuona mtu yoyote, weka kwenye chumba chako ambacho mtu haingii. Basi na kweli utafanya hivyo na utakuwa umeamini hivyo. Basi siku ya siku utaenda kufungua, basi utakachokuta humo utakuta magazeti yamejazana humo ndani na tayari utakuwa umeshalia na utajua ameelekea wapi. Hilo ni jambo la kwanza kujua kwa wale mnaotafuta pesa. Ukiona masanduku ya namna hiyo na ukinamishwa, basi ujue ndio umeibiwa pesa zako na ndio zimeenda. Mtu hawezi akakupa milioni 500 au milioni 1000 na wakati yeye hizo milioni 500 1000 hana, yeye akufanyie miujiza zikaja. Ndugu yangu, huyo utakuta mtu anakuambia anatoa tajiri wa majini, basi elewa namna hivyo utakavyofanyiwa na utajuta kwenda huko. Kitu kingine, namna gani unaweza ukamjua yule anayekwambia ukazuru watu au unaenda kafanye kitu fulani au unaenda kalete kitu fulani, ujue ndio umedanganywa, si kweli. Vitu vya namna hivyo havihusishi katika masuala ya tiba na uganga hauko namna hiyo. Huyo anayekudanganya kafanye mtu, kapige mtu, kanyofua hichi, kafanya hivi, ujue huyo si mganga, ni tapeli na anakudanganya, na mwisho wa siku ni kuozea jela na kupata matatizo katika mwili wako, na wewe ukapata balaa, ukapata mambo yako yakaharibika. Na kushauri, kama unataka masuala yako yaende vizuri, tumia dawa, fanya masuala yako, tengeneza nyota yako, mambo yako yataenda vizuri. Lakini mtu asikudanganye kazuru mtu, kachukue kiungo, kafanya hivi, atakuwa amekupoteza kabisa katika maisha yako yote na utakuwa ni mtu wa shida. Ndagu zipo za namna nyingi, mtu anakuambia utoe mwanao au fanye hivi. Sasa ninakuuliza wewe, hizo pesa unazozitafuta unamtafutia nani? Unamtafutia mtoto wako? Unamtafutia mama yako? Unamtafutia baba yako wasaidie? Au unatafuta kwa ajili ya kuangamiza watu? Hizo ni laana na hizo ni dhambi. Mwisho wa siku utakuja kujuta na kushauri usifanye masuala ya namna hiyo. Kitu kingine nimekutajia, unaweza ukaenda ukaitishiwa vitu au ukaweza ukaona vitu vinatolewa katika mwili, mdudu anatoka, chungu kinatoka, pembe zinatoka zinavunja damu, na ukakubali kwamba kweli huyu ndio mtaalamu. Tatizo la Mwafrika anataka aone. Mimi naweza nikawa nina dawa nzuri ya kukusaidia ikakuchanja ukawa vizuri, mambo yako yakaenda vizuri, lakini wewe unataka uinamishwe kwenye macho ili kitu ambacho utaona ndio uamini kama ni kweli, kumbe ni mazingombwe na vini macho tu. Watu wanatumia kutoa pembe mwilini, mtu anatumia kutoa vitu mwilini.
Hivyo vitu vinakaa wapi mwilini kama sio mazingombwe? Hilo lipembe likubwa linatoka chini ya ardhi, ni mazingombwe. Unayaminishwa na unasema ni kweli, kumbe dawa zipo ambazo ungefanya mambo yaende vizuri. Hiyo ndio tatizo la Mwafrika anavyokuwa haelewi, kutumiwa vibaya. Hizo ndio njia za kuwajua watu wa namna hiyo, na watu wengi wanaliwa pesa kwa njia hiyo. Sasa ndugu zangu wa Kenya wanadanganywa pia, wanatumia jina letu Mohamed vibaya, wanaambiwa yuko Dar es Salaam, kaburi lake liko pale, toa hela kiasi fulani, wanafunika shuka jekundu jeupe. Wakifika pale wanakuambia bwana, ndio tumefika, unaingizwa mapangoni, utasikia sauti za ajabu ajabu zinalia humu, unasema kwenye majini, kumbe hamna chochote. Au ndio wale wajanja wajanja wanajigeuza wanajifanya hivyo, na utaliwa, na watakwambia kauze nyumba, kafanya hivi kafanya hivi, ili masuala yako yaende vizuri. Unaenda na tatizo lingine, anakwambia tatizo la pesa, anakwambia anatoa pesa za majini. Hakuna pesa za majini za namna hiyo, zipo lakini sio njia hizo, labda yenyewe akupende yakupe, au njia zingine za kuzitumia, lakini sio njia za namna hiyo. Basi nimekuletea ushauri na nimekufundisheni. Mimi ni dokta wako Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, ni mshauri na mfundishaji wa masomo mbalimbali. Kama subscribe hapo, naomba uweze kusubscribe. Namba yangu ya simu 0745382890, 0745382890, 0657861428, 0657861428. Shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki.